أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل في ملكوت الله أو ملكه من كل ما يختص أو يشمل، إلى وطن المصطفى عبده نبيه المختاره المرسل، واسطة فيها وأصلها يعلم هذا كل من يعقل. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muumini katika maisha yake yote anastahiki kumshukurulisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wengi walikitamani waweze kupata fursa kama hino, lakini kwa ajili ya mitihani mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuwajalia. Wengine waliona mwandamo wa mwezi, wengine walikamilisha Shaaban 30, kesho yake wataka kufunga, wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yasema mimi nimekamilisha Shaaban, kesho Ramadhani, mwezi nimeuona, kesho Ramadhani. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, huyo mja hakuweza kufunga mwezi aliona Ramadhani, Shaabani alikamilisha, lakini Ramadhani hakufunga. Siku yake huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuipangia hii Ramadhani aweze kufunga. Na kuna wengine tulianza nao Ramadhani ya kwanza, ya pili, leo hatuko nao tena, wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe bado Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa chance. Tuko hai, tu wazima, hatuko mahospitalini, tunaweza kufunga, afya yetu iko tamamu. Hiyo ni neema iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tukithirisheni amalu salihat, hasatan fi hadhihi shahr, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yangu leo au darsa yangu leo, tutakwenda kukumbushana huyu anayefunga, huyu mja anayewacha chakula chake na anajitenga na vinywaji na anajitenga na ahli yake nyumbani, anakaa na Yule unayempenda dhati, shawa zako unazizuia, hela unazo mfukoni, benki akaunti imejaa, lakini huwezi kunywa maji. Kwa nini? Kwa sababu mtu kama huyu ana imani. Mtu kwanza hawezi funga kama yeye si mcha Mungu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, sio watu wote. Ramadhani watu wote hawakufaradhishiwa kufunga wao. Kuna watu Pacific maalum ambao kwamba ni wacha Mungu. Kwanza amanu, wale waliokubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakapata maamrisho ya Allah Jalla Jalaluhu, na wale waliokubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amanu, hao ndio wale walioamini. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, namna vile walivyofaradhishiwa watu waliokuwa kabla yenu. Lengo nini? La'allakum tattaqun, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuona ni nani mcha Mungu zaidi baina ya waja wake. Kwa hivyo yale tutakayokwenda kukumbushana, kuna faida tungu mzima, tukisema tutazieleza faida za mja mu'min ambazo kwamba atakwenda kuzipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya somo yake. Tukianza leo hatumalizi leo, hizo neema haziishi, hazina mwisho, lakini tutakwenda kuelezana mawili matatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, yoyote mwenye kufunga, man sama Ramadhana imana wa ihtisaba, yoyote ambaye kwamba atakwenda kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yuko na imani wa ihtisaba, na akawa anatarajia malipo kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa yale madhambi yake ya nyuma. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, mimi naona haya kumuona mja wangu mwema huyu mcha Mungu amewacha yale yote mahitaji yake, shawa za nafsi yake alijitenga nazo, akaweza kufunga kuanzia saa 11 hadi saa 12 na dakika 20. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, mimi naona haya kwa huyo mja, sijui nimlipe nini, lakini mimi nampa zawadi ya aljanna. Allah asema, mimi sina mtu, sina malipo ya kumlipa huyu muumini anayefunga kwa ajili yangu. Anawacha mambo yake yote, anawacha chakula chake, anawacha vinywaji vyake, anawacha ahali yake, anajitenga na mambo ya ujinga na upuuzi, anasoma Qur'an, analeta tasbih wa tahlil wa takbir, anaswali usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, huyu mimi sina lingine la kumlipa ila nini? Pepo. Kwa hivyo zawadi ya kwanza, wewe muumini unayenisikiza, pepo ni yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi, yoyote mwenye kufunga kisawasawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na somo yake ikawa makbul, sio ile somo wewe mfunga nusu mfunga nusu hujafunga. Kuna watu nusu wamfunga nusu hawajafunga. Nikisema hivyo namaanisha nini? Mtu amefunga kwa kutokunywa kinywaji na kutokula chakula Na utakuta mtu amefunga, yeye ndo namba moja, msengenyaji mkubwa, ndio msengenya mwenzake, yule fulani bwana fulani hivi na hivi kadha wa kadhaa. Oh, kimuuliza una nini? Akwambia mfunga. Huyu hatuwezi kusema hajafunga madamu hajakunywa maji na chakula amejitenga nayo, huyu kafunga, lakini nusu. Malipo yake sisi hatujui ila Allah. Lakini yule mwenye kufunga kisawasawa, malipo yake ni pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani milango za peponi zote hufunguliwa, milango minane iko wazi, na milango ya moto inafungwa. Sasa ni rahisi watu kuingia peponi, tofauti na zile miezi nyingine. Kuna mlango maalum ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wale wenye kufunga watakwenda kukuta mlango mmoja kati ya zile milango minane ya Allah jalla jalaluhu. Mlango umeandikwa na jina yake maalum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna fil jannati, hakika katika pepo, babu, kuna mlango. Inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango. Yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango huo ama pepo hiyo inaitwa Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama. Huo mlango Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inaitwa huo mlango Ar-Rayyan. Hiyo pepo inaitwa Ar-Rayyan. Katika zile milango minane ya peponi kuna mlango mmoja inaitwa Ar-Rayyan. Mtume asema haingii katika mtu, hapiti katika huo mlango isipokuwa wale ambao kwamba wamefunga, isipokuwa wale ambao kwamba katika maisha yao somo zao ziliweza kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo faida tunayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanzo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapata rahisi, na jambo la pili, mlango pia tumewekewa bayana, mlango wa pepo ambayo kwamba tutakwenda kuingia sisi inaitwa Ar-Rayyan. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi, hakuna mtu mwingine anaweza kuingia pale isipokuwa illa saimun, isipokuwa wale waliokuwa wamefunga. Kuna zawadi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ni yapi yanayopatikaniwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hawaingii hivi hivi tu, lazima wewe uwe ni mcha Mungu wa uhakika, una hofu Allah, unamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, au muasi Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya khairat ana al-layli wa atrafa an-nahar, siku zako hazipiti hivi hivi, basi na wewe kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi kuifananisha na kitu kingine chochote cha starehe. Starehe ya mwisho kabisa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza lazima uwe muumini. Ukishakuwa muumini uwe unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho utakwenda kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna zawadi amewaandalia hawa wacha Mungu zamani watakapoingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Sura Dukhan aya nambari 51 hadi aya nambari 57, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza unapatikaniwa nini ndani ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akielezwa, ndugu yangu, fanya bidii, nenda sehemu fulani, huyu mtu atakuuliza kule unanialika, mwaliko, nimekuletea kadi, ndugu yangu, shika hii kadi, Jumapili kuna mkutano. Lazima uulize mkutano wa nini? Huo mkutano una faida na mimi ama una hasara? Huo mkutano inayo neema ama haina? Sasa ukielezwa, ukisifiwa zile mikutano ama ukisifiwa zile makongamano, lazima wewe utaathirika. Ikiwa kuna faida kwako utaenda, ikiwa hauna faida hutakwenda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameipigia debe pepo yake. Allah ameiumba yeye mwenyewe pepo, na tena anatusifia sisi pepo, pepo, pepo ni nzuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muttaqina fi maqamin amin, fi jannatin wa uyun, yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, kadhalika wazawwajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum 'adhab al-jahim, fadlan min rabbik, dhalika huwa al-fawz al-'azim. Innal muttaqina fi maqamin amin, hakika wacha Mungu watakuwa katika mahala pa amani. Fi jannatin wa uyun, katika mabustani na chemchemi. Yalbasuna min